The playlist.
Kwenye ngoma yako ya kichekesho, ulisema kwamba mi sivuti weed basi tu mi msela.
Yeah. Yeah.
Hiyo image ya usela ilitokana na nini? Na ni kweli hujawahi kujichoma?
Yeah, I never smoke weed. Yani sivuti sigara, sivuti bangi, sinywi pombe. Sasa basi tu mimi msela kwa sababu mimi kabla ya hapa nilikuwa nafahamika kama Bad Gear.
Oh yeah?
Umeelewa? Yeah, kama Bad Gear, kama if a person anajua kipindi hicho tulikuwa hamna radio, TVs, tulikuwa tunafanya tulikuwa mtu anafahamika kwenye show. Yaani kama uko mkali kwenye show, basi wewe hujulikani.
Yeah.
Kwa hiyo yani tulikuwa tunajulikana kwa mitindo hiyo.
Yeah.
So yeah, talent shows, mashindano na nini, kuna mashindano hadi Damoro na yeah, mkoa kwa mkoa.
Zile talent, zile shows na nini, yeah. Yeah.
So now kilichokuwa kimetokea, watu wakasema, "Why are you being so crazy jukwani? Unaona, wewe utakuwa unavuta weed." Lakini washikaji zangu nikamwambia hamna, mimi sivuti weed. Kwa hiyo tumekaa siku hiyo kuanzia asubuhi wanapokezana, ni leo waniangalie kama sivute au unavuta. Mpaka naenda jukwani kwa sababu this one is a bad gear. Umeelewa? Kwa hiyo na change gears tofauti. Wewe unaweza ukavuta weed zako vizuri, lakini ukakutana na mimi ambaye sivuti, tukawa tunaenda sawa.
Oh yeah.
Yeah.
Since umeniambia kwamba ulianza katika kipindi hiyo hapo ya kwenye hizo ma talent shows manini manini manini, kwenye ngoma yako ya Zero uko na Fid Q kuna line unasema kabla Lady Jaydee hajaanza kumcopy Light MC kwa maana ya MC Lyte, na Dully Sykes anakuja na kuomba umpandishe kwenye stage.
Yeah. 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 Yes. Yes, that's true.
Tell me about that.
All of that is true.
Ilikuwaje Dully Sykes anakuja na kuomba umpandishe kwenye stage?
Dully siku hiyo, kipindi hicho alikuwa hafahamiki. Sasa mimi nilikuwa nafahamika. Sasa kwenye matamasha actually ilikuwa kuna Big Dog Pose, kuna Bad Gear.
Yeah, Big Dog Pose.
Umeona? Unakumbuka, eh?
Yeah.
Yeah, so actually I thank so much these guys kwa sababu verse yangu ya professional ya kwanza walinipatia inaitwa Haya na Haya. So Dully alikuwa yeye ni bwana mdogo, umeelewa? Kwa hiyo anatoka zake Ilala nafikiri kwa mguu anakuja mpaka Billicanas pale, hayuko vizuri, kwa anakuja kuniomba, bwana sister niombee niingie. Ukishamuingiza mle ndani anataka tena umuombee apande tena jukwaani, umeelewa, na vitu kama hivyo.
Kwenye stage. Yeah.
So it was fun. So ndo maana nikaweka hiyo. Na JD kipindi hicho alikuwa na rap, najua she was a rapper, alikuwa na copy ya kina MC Lyte na vitu kama hivyo.
Yeah.
Yeah.
Oh yeah, sawa. Now let's talk about hizi hapa project zako mpya. Hapa katikati umekuwa unafanya sana kazi na Ochu Sheggy ambaye anakuwa ni mpenzi mchumba ya hamjafunga ndoa bado ya mambo sijayaona, lakini ndo mko kwenye uchumba zaidi.
Yeah. Bado. Yeah.
Kufanya kazi na mchumba wako inakuwaje? Kunakuwa kuna uhuru, kuna au inakuwaje? Kuna kujibanabana?
Yeah.
Eh.
Kujibana kwenye kwa maana ya
Kwa maana ya kwamba unajua inawezekana labda kuna aibu fulani na vitu vya namna hiyo, au inakuwaje?
okay.
Labda kwa mfano mpo on set kwenye mavideo, kwenye manini, yeah, wanakuwepo tena watu wengine pembeni pale, yeah.
Yeah. Subutu. Okay, when it comes to working na yeye, unajua hivi vitu vinakuwa tofauti kidogo. Kwanza kabisa sisi tumekutana kwenye mazingira ya kazi.
Oh yeah.
Kwa hiyo mimi kama mimi ni ngumu sana mimi kuona aibu kufanya naye kazi. Japo huwa kuna ile kuvutana, huwa tunavutana sana ili kazi itoke nzuri.
Eh.
Yeah, kuvutana kupo. Sisi kwenye kazi hatuna jokes.
Yeah.
Kwa mfano kama Ochu Sheggy, yeye ni alikuwa anapenda, yeye anapiga gitaa, lakini akawa anapenda sana kuproduce. Producer alikuwa akiondoka tu kidogo, yeye anaingia anapiga piga beats pale. Actually ikapelekea mpaka ikabidi tununue vifaa kwa ajili ya yeye kuanza kutengeneza beats nyumbani.
Oh yeah.
Unaona?
Yeah.
So anafanya hivyo. Lakini mimi pia nikajiona, hey, mbona mimi najiona niko vizuri sana kwenye kutengeneza scripts za videos. Ndio maana hata sasa hivi na kipindi changu cha TV nikasema okay, let me ngoja tujiendeleze kwenye vitu ambavyo tunavyoweza kuvifanya. Tunafanya kazi vizuri sana, tunapenda tunavyofanya kazi. Unajua kuna sehemu mbili ambazo sisi, actually tatu, sehemu tatu ambazo we make love. We make love when we are working. Umeelewa? Wakati tunafanya kazi, we make love when we are performing on stage. In the bedroom, of course.
Oh yeah. Uhuru unakuwaje, like mnaweza mkashikiana simu hivi nini?
Yeah.
Oh yeah.
Sisi upande huo nafikiri ndio mojawapo ya vitu ambavyo vinasababisha tuwepo mpaka leo. We do not have passwords. Hata kama tunazo basi za kwangu anazijua na za kwake nazifahamu. Sio tu za simu, hadi za ATM cards, nini hizo mitandao ya pesa yote, like I have his password, he has mine.
Mitandao. Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
Na kazi zako unaweza ukafanya na producer mwingine, au since unafanya na Ochu, labda producer mwingine anaweza kawa anaona ngumu kutaka kukudondoshea mdundo labda kwa sababu tunafanya, au
No.
No, no, nafasi iko wazi.
nafasi iko wazi?
Unajua sio kwamba kwa sababu before OCHU SHEGGY I used to work with Christon, nimeshafanya na Christon, Duke nimefanya naye, there's a guy Sifa Heads wa Uingereza, nimefanya na jamaa wa Norway.
Yeah.
So I don't really mind, ili mradi tu kazi iwe nzuri. So mi sijali kwamba eti ni nani ni nani.
Oh yeah.
Yeah.
Ulijichora tattoo ya jina lake kiunoni, ulifikiria nini?
I just wanted it. Kwanza kabisa mbona kuna mashabiki anaweza akachora CR7 kama Cristiano Ronaldo na nini na namba yake 7. Mimi kiukweli ni kati ya I am his number one fan. Umeelewa? Ni mbali na kwamba ndio mpenzi wangu, lakini I'm his number one fan. Yani ni kati ya wasanii ambao nawakubali.
Oh yeah.
Vocally he's good. Yani pia kwenye upande wa creativity pia yuko vizuri. So yeah.
Oh yeah. Reaction yake ilikuwaje? Yeye alichukuliaje?
You're like, oh!
Oh yeah.
Yeah, ilikuwa ilimshtua, alishangaa actually.
Oh yeah.
Alishangaa.
Ame return the favor naye amejichora.
Not really, hajachora, lakini for me I'm not really expecting that much kwamba lazima mtu a return the favor achore, lakini what I know kwamba he's my number one, my number zero fan too. Go, yeah.
Ngoma yako ya Move On, ukisikia sana inawezekana labda ilikuwa ina vitu ambavyo wewe vilikutokea, na nataka nisikie, na mpaka sasa hivi hapa upo na OCHU SHEGGY, ni kama vile ulikuwa umechoshwa kwenye mahusiano, now that you are una move on, ulipitia hiyo situation.
Yeah. Yeah. Yeah.
Oh yeah. Manake watu wanaona ni kama mgumu hivi kumtokea WITNESS nini.
No, unajua kwenye mambo ya kimapenzi hamna mgumu wala mlaini. Umeona? Na unaweza kukuta mjeda nini mivyeo, lakini akikaa akirudi nyumbani kwa mke wake anatulia. Mke wake anamkalisha, lakini yeah, so those are the things. Kwa hiyo hii kitu inahusiana zaidi na moyo, haihusiani na muonekano.
Oh yeah.
Yeah.
Na wakati unafanya hiyo mikato yako ulikuwa na zile flow za Kiingereza, unachanganya changanya, Kiingereza kinapata nafasi sana. Unafikiri kwamba lugha inasababisha au inaweza ikasababisha msanii kukwama au kusogea kama hivi ambavyo like sasa hivi naona umejikita zaidi kwenye Kiswahili, lakini wakati ule kulikuwa kuna hiyo mikato, ilikuwa labda inaweza ikawa ni sehemu ya kwenda kukwamisha mtu kutaka kupenya kirahisi zaidi?
Hapana, siwezi nikasema hivyo, na naweza kwa sababu inategemea na wewe unataka soko gani. Umeelewa? Na unaenda na wakati gani? Kwa sababu sisi wakati tunaanza kurap miaka ya 97, wakati sisi tuna rap, tulikuwa na rap Kiingereza tupu. Yaani ilikuwa hamna mambo ya Kiswahili. Kiswahili ilikuja baadaye.
Yeah.
Alafu baadaye tukachange, baadaye tukaja Swanglish. Yeah, kwa sababu kuna kipindi fulani ulikuwa unaona nilikuwa nasafiri sana, naenda Norway, naenda wapi wapi. So ilikuwa lazima audience yangu ni Kiingereza, lazima niweke humo na niweke na Kiswahili kidogo. Lakini lugha haimati sana kwa sababu mziki peke yake yenyewe ni lugha pia. Unaona, ni lugha ya tofauti ya peke yake.
Unaongea wenyewe eh?
Tunaongea wenyewe. Unaongea wenyewe.
Sawa, nataka kusikia kutoka kwako ile night ambayo ndio ilikuwa ni kama comeback yenu, ambapo watu waliwaona wote watatu kwenye stage.
Yeah.
Yes, nadhani ilikuwa ni hivyo kwenye BSS ndio mlikutana na mkaperform wote watatu, yeah?
Kwenye BSS.
Ilikuwa ni BSS that time, na nadhani pia Breaking Race walikuwa wapo, sio on that night?
I think tulikuwa watatu. No, was it, tulikuwa wawili.
Ilikuwa ni wawili, we na SHAA.
Mie na SHAA.
Yeah. Hiyo major comeback ilikuwa ni ya kizazi sana.
Yeah.
Wazo lilikuwaje?
Actually mimi nilimkuta tu kwa sababu kwanza kabisa nilikuwa approached kwamba uje ufanye show. Mara ya kwanza nikasema okay sawa. Nikataka kuleta mambo makubwa, mambo mengi. So unajua tena mzazi.
Umeguswa.
Nimeguswa. Lakini baadaye nikaambiwa no, it's okay, unaweza ukafanya. Nikamwambia au mnataka tu performance ya peke yangu, kwa sababu mimi haijalishi niko na watu, nikiwa peke yangu, jeshi la mtu mmoja lazima nifanye kitu fulani hivi amazing.
Oh yeah.
Yeah.
Again pia umekuwa ni mmoja kati ya watu ambao ulikuwa unasaidia vijana kwenye issue ya madawa ya kulevya, kulikuwa kuna zile sober house, rehab, something like that. Nini ambacho ulikutana nacho mtaani mpaka ukasema nataka niwe mmoja kati ya watu ambao nitasaidia mtaa kuepukana na hilo tatizo?
Yeah, kwanza kabisa naweza nikasema hii ulikuwa kwenye, we have a group inaitwa Umoja wa Wasanii, ambao kuna so many artists humo, ambao pia tulikuwa tunakaa tunazungumza, unajua taarifa tunazipata siku hizi kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo tunaangalia tunaona okay, kuna msanii fulani yuko kwenye madawa ya kulevya na nini. Kwa mara nyingi huwa tunajaribu kuzungumza nao ili tuweze tukaangalia jinsi gani ya kuweza kuwasaidia. Kwa hiyo mimi nikawa tu kama frontline ambaye ndo nilikuwa okay, I'm one of the Maybe trusted people, I don't know why, but nafikiri pia ninapenda kusaidia wenzangu. So that's why. So one of the people ambao I'm proud of is Terry. Terry Fanani, yule wa Hard Blasters.
Terry Fanani wa Hard Blasters HBC.
Yeah.
Yeah.
So yani he's sober, totally sober. Yani I'm proud of that.
Oh yeah.
Yeah.
Kwa Langa ikuwa hivyo, kwa Chidi Benz, Racy.
Yeah, Chidi Benz nafikiri kipindi hicho wakati sisi tunamshughulikia nani Fanani, ilikuwa Tale ndo alikuwa yuko naye. Yeah, that Ray C, nafikiri there are other people who were involved kumsaidia, lakini pia tunashukuru Mungu naye ametokea kukaa vyema. We are with her kwenye our group pia, yeah.
Oh yeah. Mnapokutana na wasanii kwenye situation kama hiyo, stori zao mara nyingi huwa wanawaambia ni nini ambacho kinakuwa kimewapelekea huko? Ni stress za mziki, kuona madogo wapya wamekuja wana take over, na labda wao walikuwa na majina makubwa lakini majina yao hayafanani na maisha yao.
Story ya nani ya Chidi Benz, I don't know. Ya Ray C pia I'm not really sure, though nilivyosikia kwamba it was because of the guy he was going out with. Lakini ya Terry, because I was close with him, yeye alianza kwa sababu ya demu wake. Yeah, so alianza kwa sababu ya demu wake na nini, wakawa wanakula, yani ikawa walianza kidogo kidogo, wanakuambia ukila ngada alafu mkala na mzigo inakuwa safi mara tatu. Kwa hiyo unajisikia uko kwenye dunia nyingine. So that is how he started. Kwa hiyo baadaye akaanza kula tu bila hata demu wala nini.
Addiction, yeah.
Yeah, addiction ikatawala.
Yeah. Kibonge mwepesi, mwepesi alafu kutokana na umbo lako na nini imekujaje?
Yeah. Okay, Kibonge Mwepesi imekuja kwa sababu ya zile show zangu. Yaani nikiingia jukwaani zile performance ambazo ninazozifanya, ule mtiti naofanya pale navochimba eneo bila jembe. Ndio sababu kubwa. Ukuta nikitoka tu jukwaani nikishuka, I say we kibonge lakini mwepesi. So I was like, wow. Na vile vile pia imekuja, nilileta hii kwa sababu ilikuwa kuna kipindi ilifika hata baada ya kuachana na Wakilisha, ilifika lazima nijitambulishe kwamba Witness wa Wakilisha, siwezi kujitambulisha vinginevyo. So nikawa natafuta pia jina lingine, nikatumia Witness.
Oh. Ana AKA ya kuja kureplace hiyo.
Yeah, nikatumia Witness the Fitness ikagoma. Kwa hiyo nikaja Witness Kibonge Mwepesi imekaa.
Yeah.
I'm happy.
Imeenda ya.
Yeah.
Kwa nini mara nyingi sana unapenda kumposti Sanchoka kwenye akaunti yako ya Instagram?
No, unajua ni kati ya watu ambao first of all mara ya kwanza nilivyomuona nifikiri ni model wa nje. And baadaye nikagundua ha, kumbe ni wa ndani. I like her. You know she's free. She's her. Yani hivyo ndo maana nampost. Yeah.
Oh yeah. Na siku 7 zimepita kwenye akaunti yako ya Instagram uliposti video clip ya mtoto fulani hivi anabembea kwenye kimashine, sijui kinaitwa Four Moms kile, something like that, na ukasema kwamba najisikia kuzaa sasa hivi kama hiki kibembelezeo kipo Bongo kweli jamani, yani wakutagi watu wakwambie kama kipo Bongo.
Yeah. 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 Yeah.
Kwa sababu iko kibembelezeo umekiona na unataka watu wakutag ili uweze, umesema kwamba utajisikia kuzaa.
Yeah. Yeah.
Inaonekana wewe kwenye malezi ni mvivu mvivu kidogo mpaka upate kitu cha kubembeleza.
No, I'm busy. I'm busy. I'm busy. Yani I'm totally busy. Yani hapa naangalia namna gani kwa sababu kama nina edit, you know I'm also an editor. Mimi ni editor na edit videos.
Oh yeah?
Yeah.
Sio tu kwenye mascript na vitu vya namna hiyo.
Sio kwenye mascript na nini, yani kwa na edit videos. Kwa hiyo sasa kama nina edit video alafu mtoto wangu yuko kwenye kile kifaa pale, that would be great.
I like that. Oh yeah?
Yeah.
Yaani unakuwa mambo mengine yanaendelea huku na huku mambo mengine yanaendelea.
Yanaendelea, dogo anaendelea kubembea hapo, mimi niko naye, though I will be there.
Oh yeah. Now let's talk about your new record, yeah?
Yeah.
Kwenye hii ngoma kwanza, congratulations, big up kwa sound fulani ya Kiafrika umeiweka humu ndani, hiyo fusion au mchanganyiko na nini.
Thank you. Yeah.
Lile rimba ambalo linasikika mule ndani ni la live lile na limepigwa hapa hapa ilikuwaje?
Hey, lile rimba amelipiga Ochu Sheggy, kapigia kwenye Fruit Loops. Yeah, so la mashine lile kalipiga, yeah.
La mashine lile. Oh yeah. Kuna line ambapo unasema wahuni wanasema tatu chafu, leo umefanyaje? Umeimbisha vocal chafu.
Yeah.
Hiyo line ulitaka kuaddress nini?
Kikubwa mno voko chafu manake ni voko zile wana wenyewe kwenye taarabu wanasemaga za kulindima, yani something which ambayo kina emphasis kwamba mtu unaongea kitu afu unakiongelea kwa kutoka moyoni. Yeah?
Is it a punchline kwenye hip hop?
Why not?
Oh yeah. Ni punchline, yeah? Yeah, sasa kwa hiyo ndio ukawa unataka kuiweka hiyo.
Yeah.
Kwa hiyo jamaa ametema vocal chafu.
Yeah.
Alafu pia kuna line tena nyingine ukawa unasema kwamba utegemei kudanga kuishi.
Yes, of course. Kwa sababu mimi napiga kazi.
Yaani mimi nafanya kazi zangu. Aya, na nina mziki, nina my new TV, nina TV program nafanya, ninafanya vitu kwa ajili ya masuala ya afya ya wanawake na wanaume. So mimi nitadangaje mzee?
Oh yeah.
Yeah.
Na pia umesema mimi ni bingwa wa mapishi, viofa vya hoteli ya vintishi.
Yeah. Of course.
Unapata viofa ofa sana, washikaji wana slide sana ma DM eh?
Yeah, yani unajua hata ukiniambia sijui nije kwenye baa gani, ninakuwa sijui ni wapi. Mimi lakini ni mpishi mzuri na napenda kupika. Na kama nikiwa na stress, hata kama kwa mfano juzi kati nilikuwa naangalia Real Madrid walikuwa kama wanapigwa hivi, nikabidi nichukue kitu nianze kubake pale haraka haraka. Kwa hiyo mimi nikiwa na stress napika. Yeah.
So viofa vingi unavipata sana DM.
Yeah, napata yani sehemu mbalimbali, DM, sometimes wanakuja WhatsApp, anatumia nini zile namba zangu za masuala ya biashara tofauti. Yeah, I do get them.
Inakukera kiasi gani hiyo?
Inanikera sana kwa sababu sijakwambia kwamba nina njaa. Yeah, so sina njaa. So why should you always come alafu niambie kwamba nije hotelini au vitu gani?
Kwani shingapi?
Kwani shilingi ngapi? Na nitalipia mwenyewe.
Kwa nini kumekuwa na hiyo image ya sura ya chui ambayo ilikuwa inaonekana pale kwenye video ambayo ni kama umechorwa kwenye uso wako?
Yeah. Yeah.
Ilikuwa unataka kuleta picha gani, kuelezea picha gani?
Naelezea kwamba you might see, unaweza ukaniona kama mimi ni mzuri, unaweza ukaniona ni mzuri pamoja na uzuri wangu, lakini it doesn't necessarily mean kwamba unaweza ukanipata kiurahisi. Unaweza ukafikiri huyu she's beautiful and she's easy, but I'm strong.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa, so Witness, fanya kama una bless ngoma yako mpya, kwani shingapi? Then kama una chochote unataka kushare kwa fans, time ndo hii hapa.
Yo, ladies and gentlemen, naitwa Witness aka Kibonge Mwepesi. You know what I'm saying? Wanyakyusa wanasemaga mbombo ngafu, wahuni wanasema tatu chafu. Leo umeimbisha voko chafu, mimi ndo bingwa kuchambisha nyaku nyaku. Sikia, yo, this is hiyo ndo kwani shingapi? You know?
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo kama mavideo nini unaweza kuja kanicheki Instagram kwenye ukurasa wangu witness.kibongemwepesi.
Yeah. Kizazi sana. The video is out pia.
Yeah, video imetoka pia, video imetoka.
Yeah.
Kwa hiyo idea pia ya video kama kawaida sipendi kujisifu sana. Lakini yeah, tunafanyaje sasa?
Yeah, YouTube channel yako?
YouTube channel yangu ni Witness Kibonge Mwepesi.
So
Yaani hiyo ni channel pekee ambayo ukiingia huwezi kukutana na mazagazaga mengine kwa sababu hamna Kibonge Mwepesi mwingine. You know what I'm saying?
na hautopata sehemu nyingine.
Yeah. Hautapata sehemu nyingine.
Yeah. Oh yeah.
Yeah.
The playlist.